Biashara ya ufugaji ni popote bana. Hizi ni tray 10 nimemletea mwanafunzi wangu hapa, nilishamuuzia mashine siku nyingi, sasa hivi na miaka 3 ndo ameweka oda ya mayai haya kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yake. Biashara ya ufugaji ni popote. Mamangu hapa ananihesabia mshiko wangu hapa. Bana nipe na nauli, mimi siishi hapa. Ni barabarani ndio, lakini nilishaweka mafuta ya kuja.
Hii hapa pamoja na nauli.
We, eh? Laki na ngapi?
Kwani chai bei gani?
15,000. 160,000 kwa moja nne. 160,000. Ah, wewe mzungu bwana, zaidi ya mzungu.
Eh.
Wewe ni zaidi ya mzungu wewe.
Eh, na kwani ya kienyeji. Oh. Haya, kwa ajili ya watoto.
Yote bwana hata ya nani?
Unakaa wapi?
Ya tray bwana.
Ah, basi mbali ningekuwa karibu ningekuwa
Ongeza asibuko. Nisaidie. Wewe mwenyewe ndo naanza hapa afu mnaniangamiza.
na mimi ndo naanza.
Mkuu nisaidie hapo wewe, ongezee buku bwana.
Kwa nani hapo?
Mnapiga Mwalimu Kuku sijui hata lini nje ya nchi mkifanya hivi sasa.
Sasa hivi unaondoka kwa mtindo huu.
Ah! Tubaki hapa hapa Bongo. Kwa hiyo basi ukishaweka mayai kwenye mashine haya fresh hayo yana siku 4.
Eh, tunapiga. Yana siku 4. Sawa sawa.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo baada ya miezi kadhaa basi na mimi wewe una nani?
Naenda kuyaweka niko
Tutategemea baada ya miezi 5 wewe unaniuzia mayai mimi.
mayai sasa. Kuna mahali ofisini wanapigania mayai vibaya. Unajua nafunza
Kwa hiyo nisi nani? Nisitegemee.
utegemee jinsi ninavyokuwa na kuku wengi nitakuuzia.
Kweli.
Eh, lakini sasa hivi kwa vile nilianza na leo kuku wachache.
Ah, basi asante.
Kwa vile nilikuwa na kuku wachache si nilikuwa napeleka ofisini.
Eh.
Sasa watu wameongezeka, wameyapenda, nalisha vizuri na hapa sana majani.
Ah.
Na kuku wako vizuri. Kama mayai ni yale yaliyoletea.
Sawa. Hayo hayo sijabadilisha kitu.
Eh, wako vizuri.
Ah.
Ah, nikutafuta upokee simu.
Haya nitapokea. Sasa ingine simu zinakuwa nyingi sana mtihani inaogopa.
Eh. Eh, ameniambia hii Mayula na watu wengi. Haya, asante sana.
Asante mamangu. Haya.
Haya.
Karibu Mwalimu Kuku Farm. Kama unatupata live, hii ni Mwalimu Kuku Channel. Tumeleta mashine ya mayai 120, njoo tubebe kwa ajili ya kusafirisha iende Mbeya. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Mashine hii hapa hivi tayari kwa kwenda.
Ngazi. Ngazi chini.
Karibu Mwalimu Kuku Farm. Azola yetu imeshakamilika, ndo tunaichota kwa hivi. Ukiwapa kuku wako azola, wanataga mayai yenye kiini cha njano kabisa. Kifaranga anaweza kula au kuku mkubwa au bata au ndege mwingine yoyote. Wale watu ambao mliweka oda ya azola imeshakomaa sasa. Ulilipa hela ukatoa advance, piga simu sasa nikutumishie. Uliweka oda ya mdomo ukulipia, piga simu nikutumishie. Uliweka oda nikakusahau labda. Miezi 3 iliyopita unanidai azola yako imeshakomaa. Haya, piga simu sasa nikutumie. Mwalimu Kuku Farm. Mazingira ni mepesi tu kama haya. Unawapa kuku wako hata kuku wa kisasa yale mayai ya dukani, wakila hii kiini cha yai kinakuwa cha njano kabisa. Ukishavuna hivi unawapa kuku moja kwa moja, hauna kingine cha kufanya. Mwalimu Kuku Farm, tunakusafirishia mbegu hii, ndio hii hapa hivi shilingi 20,000. Tunakutumia unapanda katika eneo lako. Chini huku tunatanguliza kinyesi cha ng'ombe. Kinyesi cha ng'ombe cha kawaida tu, hakuna. Kwa hiyo kuku wetu bana, baada ya kuandaliwa ndo anakuwa na paja lenye viwango kama hivi bana. Ukila amnyang'anyani. Paja hili sasa inabidi wakatiane watu watatu ya angalau. Paja nusu kilo ile la kutosha. Kwa hiyo tunakuchinjia, tunakuletea hapo ulipo kwa gharama ndogo tu za kuchangia usafiri. Karibuni sana, jipatie nyama. Nyama yake ni kama ya kuku wa kienyeji, ni tamu, ni laini, ina sukari. Sio sawa na nyama za kuku broiler. Ana viwango, amefugwa bila kutumia madawa. Amekula tu kama kuku wa kienyeji, chakula hizi pumba pumba tu unachanganya na mifupa hapo kidogo. Mashudu, mahindi. Tutakufundisha namna ya kutengeneza chakula. Chukua vifaranga na wewe ufikie viwango hivi siku moja. Karibuni sana, jipatie vifaranga vya Tanibro kutoka Interchick, lakini tuna Kroiler, tuna Sasso, kuna Israeli na kuku aina nyingine nyingi. Tunakuletea vifaranga hadi nyumbani, tunakupa ushauri na tunakuunganisha na wateja baadaye watakapoanza kutaga. Karibuni sana katika ufugaji wa kuku. Tutakuwa naye bega kwa bega, tunahakikisha hapati changamoto yoyote. Mwalimu Kuku Farm. Piga simu kwa wote, tunakusafirishia vifaranga kwa uaminifu mkubwa. Lakini pia tuna mashine pia za kutotolesha vifaranga. Kama unahitaji kutotolesha mashine ipo ya kutosha, mayai 56, 100, 200, 300, 500, 1000 mpaka 10,000 na kuendelea.